Tukiangalia klabu ya Simba ambayo wao wanafanya marekebisho ya kikosi chao, tunaona marekebisho makubwa sana yanafanyika ndani ya kikosi cha Simba. Kwa sasa tunaona 70% ya kikosi ambacho kilikuwa kinaanza, wengi wao wameweza kuondoshwa katika kikosi. Tukirudi kwa Fabrice Luamba Ngoma, naye pia hayupo katika kikosi. Ukienda kwa Che Malone Fondoh, beki ukuta Yeriko, naye pia hayupo katika kikosi. Lakini pia ukija ukiangalia mfano wa Okajefa, naye pia hayupo kwenye kikosi. Valentino Nouma hayupo kwenye kikosi. Ukimwangalia captain wa timu Mohamed Hussein Tshabalala hayupo kwenye kikosi. Kwa hiyo unaona asilimia kubwa ya wachezaji ambao walikuwa wakianza katika kikosi cha kwanza wanaondoka ndani ya kikosi. Lakini mbali na hapo pia kuna panga ambalo linaendelea, ingawa sasa hivi kuna wachezaji bado wapo katika kikosi, lakini huenda msimu wa 2025 2026 sio ndani ya kikosi. Mfano kama Joshua Budo Mutale, naye pia uwezekana akawa sio sehemu ya kikosi cha Simba msimu huu. Lakini pia Mzamiru Yassin kiungo punda, naye pia huenda akawa si sehemu ya kikosi kwa msimu huu. Lakini ndio wachezaji ambao wamekwenda pre-season huko nchini Misri, huenda baada ya kurejea wasio sehemu ya kikosi. Hii yote ni kwa sababu gani? Wanahitaji kuweza kufanya marekebisho katika kikosi chao. Ukizungumzia nafasi ya Budo Mutale kukosekana ndani ya Simba Sports Club ni kutokana na aina ya uchezaji anaocheza, lakini pia aina ya watu ambao wapo katika nafasi yake. Tunafahamu wote kwamba kuna Ladack Chasambi ambaye anacheza kama winga, lakini pia tunafahamu kuwa Karabaka naye pia amerudi katika eneo hilo, lakini pia kuna Kibu Dennis Kibu Mkandaji naye yupo katika eneo hilo, lakini pia kuna Elie Mpanzu naye pia anacheza katika eneo hilo. Kwa wingi wa watu ambao katika nafasi yake, na ukiangalia nafasi yake ya ingia toka ingia toka, huenda ikawa sio sehemu ya maisha mazuri zaidi kwa upande wa Simba Sports Club, huenda akawaaga na kuweza kupisha watu wengine waweze kuendeleza changamoto. Lakini pia tumeona Simba wakiwa na mpango wa kuweza kumleta Mahema kutokea pale nchini Afrika Kusini, kutokea timu ya Mamelodi Sundowns, ambaye atakuja kuongeza chachu ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo tunategemea kuiona Simba ambayo huenda ikawa ni Simba yenye mabadiliko makubwa sana, lakini pia ikawa ni Simba ambayo huenda ikaleta changamoto kubwa kwa upande wa kocha Fadlu Davids, kutokana na kwamba kuna wachezaji wengi ambao walikuwa wakiwawania, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kuwapata. Kila mmoja anafahamu Celestine Eka Angel alikuwa sehemu ya mpango wa kocha Fadlu Davids, lakini aliweza kumkosa. Musa Barakonte naye pia alikuwa sehemu ya mpango wa kocha, lakini aliweza kumkosa. Lakini pia kadhalika pia Lassine Kouma naye pia alikuwa ni sehemu ya mahitaji ya kocha Fadlu, naye pia aliweza kumkosa. Kwa hiyo na mbaya zaidi waliofanikiwa kuweza kuwanasa wachezaji hawa ni wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africa, wameweza kuwanasa wachezaji hao kwa ajili ya kuweza kujiimarisha kwa msimu ujao. Kwa hiyo yote katika yote tunaona kwamba Fadlu Davids ana wakati mgumu zaidi kwa msimu ujao ukilinganisha na msimu uliomalizika, kwa maana kwamba sajili nyingi ambazo zinafanyika ndani ya msimu unaofuata ni suggestion ambazo yeye ndo anazitoa, lakini pia ukiangalia yeye anatoa suggestion kwa maana ya kwamba kwa plan B. Kwa hiyo sioni sehemu ya kwenda kumlaumu Fadlu Davids kwamba atakuwa ameweza kukosea kwa namna gani au atakuwa amekwenda nje ya mpango wake kwa namna gani, kwa sababu inawezekana katika management ya Simba kuna maeneo fulani ambayo aliweza kwenda tofauti na mawazo ya mwalimu. Lakini yote katika yote tunakwenda kushuhudia Fadlu Davids akiwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu wa pili mfululizo, lakini pia akiwa na changamoto ya kuweza kubadili kikosi. Kwa sasa tunaona Mohamed Hussein Tshabalala anaondoka ndani ya Simba Sports Club, mbadala wake mpaka sasa wa kimataifa walikuwa wakitegemea kuweza kumsaini mchezaji kutokea Al Hilal Omdurman, Kadim Diawi, lakini mpaka sasa naona dili limeweza kufa. Kwa hiyo wataendelea kusalia na wachezaji wa ndani ambao hawa watakwenda kuikava nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa ukiangalia kwa ukubwa wa Tshabalala, ukiangalia kwa ukubwa wa Simba, still walikuwa wanahitaji waweze kumpata beki ambaye angeweza kuendana na mikiki mikiki ya michuano ya Afrika, lakini pia hata mikiki ya mechi za ndani kutokana na uzoefu ambao watakuwa nao. Ukiangalia kwa watoto ambao watakuwa wamesalia kwa ajili ya kuweza kuikava nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala, inawezekana ikawa ni sehemu ambayo isiwe sehemu nzuri sana kwa kuweza kuendana na mikiki mikiki ya ligi, lakini pia michuano ya kimataifa. Taarifa njema kwa upande wa Simba Sports Club, wao kuweza kuwa sehemu ya katika CAF Club Ranking Africa wamekuwa nafasi ya 5 na wameweza kujikusanyia alama 48 na kuweza kuwa nafasi ya 5. Hii ndio limekuwa kombe pekee ambalo Simba Sports Club wameweza kulibeba kwa msimu huu kwa kuweza kushika nafasi ya 5, kuwa top 5 Afrika na kuweza kukusanya alama 48. Na kwa kuweza kukusaidia tu mtazamaji wetu wa Steam Media ni kwamba Club CAF Ranking 5 year ni mpango ambao unawekwa na CAF wa kuweza kukusanya alama ndani ya misimu mitano, alafu kuja kujumlisha zile ujumla wa zile alama kwa michuano ya Afrika na kuweza kuzipa ranking, kwa maana ya kwamba kuweza kuzipa madaraja kuanzia ya kwanza mpaka ya 75. Kwa hiyo zile timu ambazo zinaingia katika 75 bora ndizo ambazo zinakuwa zinawekwa katika Club CAF ranking. Na kwa Afrika Mashariki tumeona zimejitokeza timu tatu, Simba, Yanga pamoja na Namungo. Utashangaa kwa nini Namungo wamejitokeza katika kinyang'anyiro hicho na sio Azam na sio Singida Black Star wala sio Coastal Union. Ni kwamba Namungo amejitokeza kwa sababu ni timu ambayo imewahi kushiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho. Na pia ukiangalia Dar es Salaam Young Africa katika misimu mitano nyuma, misimu mitatu waliweza kukusanya pointi nyingi sana ambazo zimeweza kuwapelekea kupata alama 34. Utaangalia msimu wa 2020-21 Yanga kupata alama, 21-22 kuweza kupata alama, lakini 22-23 aliweza kupata alama kwa maana kwamba alifika fainali kombe la shirikisho, alafu 23-24 aliweza kufika hatua ya robo fainali anatolewa Mamelodi Sundowns, alafu 24-25 aliweza kufika hatua ya makundi ambapo alikuwa nyuma ya Al Hilal pamoja na MC Alger. Kwa hiyo kwa alama hizi ambazo aliweza kuzikusanya ameweza kupata alama 34, wakati Simba Sports Club ameweza kupata alama 48. Kwa hiyo alama 48 zimempelekea kuweza kumpa nafasi ya 5, wakati Dar es Salaam Young Africa akiwa nafasi ya 12. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo ndani ya Simba ameweza kupatikana. Kwa hiyo kwa msimu wa 2025-2026 ni msimu ambao watakwenda kushindana zaidi ili kuweza kuona namna gani wanaweza wakapanda zaidi kwenye klabu renki Afrika. Lakini sasa ukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club, zile ambazo wanazikusanya kama timu, zile ambazo wanazikusanya kama combination ya mwalimu, wachezaji, je, watakuja kumpa Simba matokeo yale ambayo yatakwenda kumpa mafanikio kama kwa misimu mitano nyuma, au itakuwa ni sehemu ambayo Simba itakuwa na anguko kubwa zaidi, au tuweze kumpa nafasi na tuweze kumpa mpira nafasi kama vile watu wengi wanavyokuwa wanatoa maoni kwamba Mahema si mchezaji ambaye hastahili kucheza ndani ya Simba Sports Club. Hebu tuone nini ambacho kitakuwa kinaweza kaendelea baada ya hapo. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda nikiwa nakuletea uchambuzi huu ndani ya Steam Media. Kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam Media. Lakini pia tunapewa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kusuka nywele mitindo mbalimbali, kuset nywele, lakini pia wanafundisha wanafunzi wanaotaka kujifunza masuala ya saluni kwa miezi mitatu. Ada yao ni nafuu kweli kweli. Wanapatikana Dar es Salaam, Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Fika hapo ili uweze kupata huduma bora kabisa, lakini pia uweze kumleta binti yako aweze kujifunza mambo mbalimbali ya saluni. Kwa mawasiliano unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656 52 70 58.